Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena. Nimekuletea taarifa ambayo sio nzuri kiasi kikubwa, kwani ni taarifa ya msiba. Mama yetu Mama Getrude Rwakatare ameweza kufariki dunia, na kiukweli ni taarifa ambayo imeshtusha watu wengi, waumini wake, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania kwa ujumla wamejikuta wakishikwa na mshangao, lakini kama ambavyo unajua kazi ya Mwenyezi Mungu siku zote haina makosa. Mama yetu amefariki alfajiri ya leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, na tunaambiwa kwamba alikuwa yuko hospitali ndipo ambapo mauti umemkuta. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika mahali pema peponi. Kwa hiyo nikasema si mbaya nije nikujuze nawe ukae unafahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Taarifa inasema kwamba tanzia, mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto na mbunge wa kuteuliwa Askofu Getrude Rwakatare amefariki dunia alfajiri ya leo. Ni taarifa ambayo tumeweza kupatiwa, na taarifa ikaendelea kusema kwamba mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Muta Rwakatare amethibitisha kifo cha mama yake akisema kwamba alikuwa na matatizo ya moyo. Anasema ni bahati mbaya imetokea asubuhi ya leo saa 11 kasoro alfajiri, alikuwa na matatizo ya moyo. Jana tulimkimbiza hospitali, lakini bahati mbaya imetokea amefariki dunia. Tupo katika hatua ya kuangalia namna gani tutafanya ili tuweze kumpumzisha mama yetu katika makazi yake ya milele. Ilikuwa ni kauli ya mtoto wa marehemu Mama Getrude Rwakatare ambaye anafahamika kwa jina la Muta Rwakatare. Ameweza kutufahamisha na kusema kwamba jana walimpeleka mama yao hospitali kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu kwa sababu alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo, na baada ya kufika hospitali alianza kupatiwa matibabu, lakini alfajiri ya leo majira ya saa 11 kasoro aliweza kupoteza maisha. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na Muta Rwakatare ambaye ni kijana mama Rwakatare anasema kwamba wapo wanafanya taratibu za mazishi ili kuweza kumpumzisha mama yetu katika makazi yake ya milele. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kiukweli ni taarifa ambayo mimi pia nilivyoiona asubuhi nikajua ni watu tu wameamua kuandika katika mitandao, kwa sababu mama tumemzoea kumuona, kumsikia, lakini ilivyokuja taarifa hii nikaona da, hebu ngoja tuifuatilie kiundani. Kadri ambavyo ikazidi kusambaa ikabidi tumtafute kijana wake, na ndo ameweza kutoa taarifa hiyo ya kusema kwamba kweli mama alikuwa anaumwa na alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo, lakini kama ambavyo unajua sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mama ameweza kufariki dunia na Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua. Kwa hiyo wanafanya utaratibu wa kuweza kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Na kama isingekuwa janga la corona, na imani Mama Rwakatare angezikwa na watu wengi sana, kwani ni kipenzi cha watu. Lakini kama ambavyo unafahamu ndio hivyo, janga la corona haitoruhusiwa kuweza kustiriwa na watu wengi. Mama Rwakatare alikuwa ni askofu ambaye alikuwa na kanisa lake ambalo lilikuwa linaitwa Mlima wa Moto lililoko pale Mikocheni B jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo unafahamu kanisa lake limekuwa maarufu sana kabisa. Lakini mbali na kuwa askofu, Mama Rwakatare pia alikuwa ni mbunge wa viti maalum. Aliteuliwa mwaka 2015 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo alikuwa ni mbunge. Tunatoa pole kwa bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kumpoteza mbunge mwenzao. Kiukweli Mama Rwakatare ameuma watu wengi sana, kama ambavyo unafahamu. Mama mbali na kuwa mchungaji alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kuna muda anatufurahisha kama jamii. Kama unakumbuka mwaka jana alituletea ule upepo wa kisulisuli. Ulitrend sana kama unakumbuka. Ilikuwa kila kona tunauzungumzia upepo wa kisulisuli. Na tulipokuja kujua mama alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba wanaume wote waletwe na upepo wa kisulisuli kuja kuwaoa mabinti ambao hawajapata ndoa. Akasema, akatolea mfano akasema upepo wa kisulisuli ulikuwepo miaka ya nyuma katika enzi za kina Nabii Musa huko manabii wa zamani. Kwa hiyo ulikuja kusaidia watu ambao walikuwa wana njaa, vyakula, maji vikaletwa na upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo akasema hata alivyokuwa akiwaombea wale wadada kanisani kwake ambao hawajaolewa, alitaka Mwenyezi Mungu awalete wanaume na upepo wa kisulisuli waje pale kanisani waweze kuwaoa, kwa sababu Kwa sasa hivi dunia wanawake tumekuwa wengi, wanaume wamekuwa wachache, na watu wengi tunahitaji ndoa, lakini ndo vile ambavyo bado muda haujafikia. Kwa mama akawa anaombea vile. Ulitrend sana upepo wa kisulisuli. Yaani ilikuwa kila kona, upepo wa kisulisuli, utaolewa na upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutamkumbuka, lakini ukumbuke ndiye mmiliki wa zile shule za St Mary's. Kwa hiyo aliwekeza pia katika elimu, wadogo zetu, wengine wakubwa zetu, familia zetu tofauti tofauti wamekuwa wakisoma katika shule hizo. Ndiye mmiliki wa shule ambazo unazifahamu zinaitwa St Mary's International Schools. Yeye ndiye alikuwa mmiliki wa shule hizo. Kwa hiyo hata katika elimu pia ni pengo kubwa linaachwa na mama huyu. Lakini pia tukienda katika imani, upande wa dini, waumini walikuwa wakisali pale. Ndio hivyo mchungaji Mwenyezi Mungu amemchukua. Haswa pengo kubwa ambalo halitoweza kuzibika ni katika upande wa familia yake. Hivyo tunatoa pole kwa familia kwa kuweza kumpoteza mama ambaye ni kiungo muhimu sana katika familia. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu kama familia, ili muweze tu kuwa sawa kiukweli. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini pia tunatoa pole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpoteza mbunge ambaye pia alikuwa na mchango mkubwa sana katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ndugu jamaa na marafiki na jamii nzima kwa ujumla, tunatoa pole kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea siku ya leo. Kwa hiyo taarifa kama iko hivyo ambavyo nimekujuza, mama yetu Mama Gertrude Lwakatare amefariki dunia na ni alfajiri ya leo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Amin, inshallah. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nimekuletea hapa. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.